Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba na Yanga Sports Club, ambapo hapo siku ya jana tumeweza kushuhudia moja ya bango kubwa sana likiwekwa maeneo ya Tegeta na Morocco jijini Dar es Salaam, ambapo bango hili lilikuwa likionyesha kwamba klabu ya soka ya Simba wameweza kupoteza kwa bao 5-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo ukiliangalia bango hili limeweza kubandikwa maeneo ya Tegeta na Morocco likiwaonyesha wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakishangilia ushindi wa goli 5-1 dhidi ya Simba Sports Club, ambapo ikumbukwe tarehe 5 ya mwezi wa 11 klabu ya soka ya Simba waliweza kupoteza kwa kufungwa bao 5-1 katika mchezo wa mzunguko wa 8 ligi kuu ya NBC, ambapo Simba tunashuhudia bao lao lilifungwa na Kibu Dennis, lakini katika bango jina linasomeka Dennis, lakini kwa upande wa magoli ya Yanga anasomeka Musonda, Max Aziz Ki na Pacome Zouzoua. Lakini bango hili linaonekana limeweza kupewa nguvu, yani powered by Safi Store. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine ndilo bango ambalo limeweza kubandikwa maeneo ya Tegeta na Morocco katika barabara za pale jijini Dar es Salaam. Sasa bango hili limeweza kuwafikia viongozi wa klabu ya soka ya Simba na kwamba Simba wanakwenda kuchukua hatua kuishtaki Safi Store kwa kuweza kutumia logo yao pasipo wao kushirikishwa, kwa sababu ukiangalia Safi Store yeye ndiye ambaye ameweza kuweka bango hili, kwa sababu ukiangalia Yanga wao wameweza kuwekwa, lakini wameweza kupewa nguvu ama mdhamini wa bango hili ni Safi Store, na Simba wao kama brandi, kwa nini Safi Store atumie logo yao pasipo kuwashirikisha klabu ya soka ya Simba? Kwa hiyo kupitia mwenyekiti wa zamani wa klabu ya soka ya Simba hapa tukienda kumwongelea Aden Rage, ameweza kuishauri klabu ya soka ya Simba iweze kwenda mahakamani kwenda kudai fidia ya shilingi milioni 100 kwa sababu ya Safi Store kuweza kutumia logo ya Simba pasipo wao kushirikishwa, ambapo tunashuhudia kupitia kipindi cha Sports Extra cha Clouds, Aden Rage ameweza kusema hivi: aliyeweka yale mabango ni kampuni ya Outdoor ambayo ni kampuni ya kibiashara, imeweka mabango na nembo ya Simba bila ruhusa yetu. Nimewashauri viongozi kesho wachukue hatua za kisheria, tulipwe milioni 100 kwa kuchezea nembo yetu bila sababu ya maana. Hili tangazo limewekwa na kampuni ya Outdoor, ni tangazo la kibiashara ambalo wamekubaliana na Yanga. Sisi hatuna tatizo na Yanga, waweke matangazo vyovyote wanavyotaka, lakini wasiweke tangazo la kibiashara. Kwa kuwa wameweka tangazo la kibiashara, sisi tunadai watu wa Outdoor watulipe pesa. Hapa ni Aden Rage kwa upande wake akijaribu kuzungumzia kwamba tangazo hili limewekwa kwa sababu ya kibiashara, kwa sababu ukiliangalia tangazo hili linaonyesha kwamba limesapotiwa ama mdhamini ambaye ameweza kulisponsor tangazo hili ni Safi Store kutokea Tanga. Kwa hiyo tunashuhudia wao ndio ambao wameweza kutumia logo ya Simba pasipo kuambia klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa upande mwingine kupitia kwa Aden Rage, wao hawana tatizo na Yanga Sports Club, lakini wana tatizo na huyu mtu ambaye kwa upande mwingine ameweza kulisimamia shughuli ama kuweza kusponsor tangazo hili la kibiashara ambalo Simba wameweza kuwekewa bango maeneo ya pale Morocco jijini Dar es Salaam. Bila kusahau klabu ya soka ya Simba wameweza kuwekewa bango maeneo ya Tegeta jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tutashuhudia klabu ya soka ya Simba watakwenda kuchukua hatua zaidi kuweza kudai fidia ya milioni 100 kutokana na bango hili kuwa na mdhamini ambaye kwa upande mwingine Simba wao hawamtambui. Bwana, nenda eneo la comment kutoka na kitendo cha Yanga kuweza kuweka bango na Simba kudai fidia ya milioni 100. Wewe taarifa hizi umezipokea vipi? Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.